NIC Insurance, sisi ndiyo bima.
Kama tunavyofahamu, miti inabeba uhai wa viumbe hai, hasasa binadamu. Inatupatia hewa safi kwa ajili ya kupumua, lakini pia inatupa kivuli, inatupa vitu vingi sana ambavyo katika maisha ya mwanadamu ni muhimu sana. Tupo katika kata ya Mkolani, mtaa wa Nyahingi. Mkuu wa wilaya Nyamagana Bi Amina Makilagi ametembelea kwa ajili ya kuhakikisha shughuli za upandaji wa miti katika kata hii ya Mkolani, mtaa wa Nyahingi zikikamilika, na hii ni katika kutekeleza ahadi ambayo alikuwa ameiahidi wakati wa shughuli za ukimbizaji wa Mwenge wa Taifa likiendelea katika mkoa wa Mwanza. Na leo tupo na diwani wa kata ya Mkolani, tupo na mkuu wa wilaya Nyamagana akiwakilishwa na mwenyekiti wa CCM katika wilaya hii ya Nyamagana, lakini pia tupo na mhandisi ambaye pia yeye ni mhasisi, lakini pia ni katibu wa ujenzi wa shule hii ya Nyahingi ambayo inaendelea hapa. Ndipo sehemu ambapo miti imekuja kupandwa. Mimi ni Bosco Melody na hii ni Global TV exclusive, tunakuletea kutokea kata ya Mkolani, mtaa wa Nyahingi, wilaya ya Nyamagana.
Kwa majina naitwa Saidi Abdalla Isandula, ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kata ya Mkolani, lakini leo nimemwakilisha Mheshimiwa mkuu wa wilaya kuja kwenye zoezi la upandaji wa miti. Zoezi hili la upandaji wa miti kwenye kata ya Mkolani na wilaya ya Nyamagana limefanyika sehemu nyingi sana. Kata ya Mkolani leo tumepanda miti kwenye barabara ya kwenda kwa mkuu wa wilaya, lakini kwenye zahanati yetu na kwenye shule ya sekondari Kasese pale tumefanya upandaji wa miti. Miti unapoipanda inazo faida nyingi kubwa. Moja kwanza ni kutunza mazingira, lakini pia tumepanda miti ya matunda kama unavyoweza kuona mti wa mpera huu, ina maana ni matunda kwa watoto wetu ambao tunatarajia kuwaweka kwenye shule ya msingi Nyahingi. Watakuwa wanapokuwa shule basi wanapata na matunda. Lakini pia tuna miparachichi, ndio miti mingi, lakini pia itazalisha kivuli. Itakuwa ni maeneo rafiki kwa vijana wetu kuwa wamejikaa kwenye miti kujisomea wakati wa mapumziko. Kwa hiyo tutatengeneza mazingira, lakini tutakaribisha mvua kwenye kata Mkolani.
Okay.
Ndio.
Na hapa nyuma yetu kuna ujenzi wa shule ya msingi ambao umefanywa pia kwa nguvu za wananchi. Labda ipi rai yako kwa watu ambao wamejitokeza kwa ajili ya kuhakikisha ujenzi huu unaendelea?
Asante. Kwanza niwapongeze wananchi wa Nyahingi na kata Mkolani kwa ujumla, kwa sababu wao ndo wamefikiri uwezo jinsi ya kujenga shule hii. Lakini walivyoijenga mama yetu Samia Suluhu Hassan kupitia mwakilishi wake Mheshimiwa DC, lakini na wawakilishi wetu diwani na mbunge wameweza kutuletea fedha ya kuendelea kumalizia ujenzi huu. Kwa hiyo tuna uhakika mpaka kufika Januari watoto watakuwa hapa. Lakini niwatie moyo, niwaombe wananchi washirikiane kwa nguvu, na nishalisema hili, washirikiane kwa pamoja kama mwanzo walivyoanza, tukamilishe shule hii kwa sababu itakuwa na faida nyingi tu. Moja, itatoa nafasi kwa watoto wa mitaa ya Kasese, Buganda na Nyahingi wenyewe kuwapa changamoto ya kuvuka barabara. Mtoto wa darasa la kwanza tafsiri yake ni mtoto wa miaka 5, 6 mpaka 7.
Saba.
Kumvusha barabara kwa hali ya kata yetu ya Mkolani ilivyokuwa sasa hivi imechangamka baada ya ufunguzi wa stendi ya kisasa kabisa ile, basi barabara imekuwa ni mtihani, ni riski kuvuka kwa mtoto mdogo. Lakini sasa watoto hao wote tunatarajia kuanzia Januari watasoma hapa. Hiyo ni kazi nzuri iliyofanywa na wapo na watu tuliowapa kazi ya kuhakikisha wanaitekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi.
Hii ni kata ya Mkolani, lakini tunaona swala la upandaji wa miti leo tumelishuhudia hapa Nyahingi. Unadhani kata zingine zijifunze nini kupitia kata hii ambayo tayari mmeshaanza na swala la upandaji wa miti, lakini pia swala la ujenzi wa vyumba vya madarasa ambao tayari umeshafanyika, lakini upo katika hatua za mwisho mwisho? Unadhani kata zingine zina nini cha kujifunza katika kata hii?
Kata nyingine jirani na kata Mkolani, kwa maana kata za Nyegezi na nyingine zote 17 kwenye wilaya ya Nyamagana zinapaswa kujifunza sana, kwa sababu leo tunapozungumzia shule ya msingi Nyahingi tunayo shule ya msingi Majengo ambayo nao imeanza. Kwa hiyo wao wajifunze hilo, wajifunze kwa sababu shule ile ya Majengo imeiovertake shule iliyokuwa Swila kule ya Nyegezi, ambao leo watoto wetu wanasoma. Leo mtoto wa Swila anatoka anaenda Iseni, ni mbali sana. Wachukue somo kwamba tunapowatengenezea mazingira rafiki watoto wetu, inawasababisha tutengeneze viongozi wajao, kwa sababu baada ya sisi ni hao watoto wanaosoma ndio watakuja kuwa viongozi. Lakini tunakwenda dunia ya teknolojia ambayo inahitaji wasomi kweli kweli. Nafasi zetu kama hizi leo tulizozishika huko mbele, Kama una degree ina maana ni ngumu kuishika.
Wa Dionis James Swalala ndiye diwani kata ya Mkolani. Naposema kata ya Mkolani ni moja ya kata ambazo zinaunda halmashauri ya jiji la Mwanza. Nipende kuchukua nafasi hii kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu anaendelea kutujalia afya njema sisi sote, lakini pia niendelee kuchukua nafasi hii kumshukuru sana mkuu wetu wa wilaya ya Nyamagana Amina Anaswa Makilagi kwa jinsi gani tulivyomuomba ili kuwa mgeni wetu rasmi kwa ajili ya upandaji au uoteshaji wa miche yetu hii ya miti na hasa miti ya matunda aina ya parachichi. Kwa hiyo lakini pia mama pamoja na kuwa majukumu mengi, basi amemuomba mwenyekiti wetu wa chama kata kuwa mgeni rasmi, na mimi nichukue nafasi hii basi kumshukuru mgeni rasmi ambaye ni mwenyekiti wetu wa kata yetu ya Mkolani ambaye ametenga muda wake yeye pamoja na kamati ya siasa, yeye pamoja na wenyeviti wa serikali za mitaa, yeye pamoja na viongozi mbalimbali na hasa chama. Pia nichukue nafasi hii kukishukuru sana chama changu cha Mapinduzi pamoja na wanachama kwa jinsi namna gani wanapoendelea kutuamini sisi kama watekeleza ilani. Kwa siku ya leo tarehe 15 mwezi wa 11 2023 tuliridhia sisi kata ya Mkolani kwamba iwe ni siku kwa ajili ya upandaji na ustawishaji wa miche ya matunda na hasa hii miparachichi, mapera na aina zingine za matunda. Ni kwa nini tumeamua kufanya hivi? Moja ni kama alivyosema mwenyekiti wetu wa chama kwa na mgeni wetu rasmi kwamba tunaendelea kuhifadhi uoto wa asili, lakini mbili, tunapopata miche ya matunda na ikastawi, basi tunakuwa na uhakika wa kupata matunda. Hii ni kumuunga mkono lile azimio la mama aliloweza kusema, maana lishe bora. Lishe bora ni pamoja na kupata matunda. Matunda ni, tunapozungumzia matunda ni ile vitamins inayohitajika, vitamini C ambayo inafanya mwili kuwa vizuri zaidi, kuwa imara.
Kuwa imara.
Lakini pia nichukue nafasi hii kama kwa siku ya leo tumeendelea miche tuliyokuwa tumeotesha kwa kata yetu ya Mkolani ilikuwa ni 4000 kwenye kitalu, lakini miche iliyoweza kuota na kustawi ni 3515 kwa asilimia kubwa sana.
Bado asilimia nyingi zimefanikiwa.
Ni kama miche tu miche kama 40 na 85 ambayo hakuistawi, haikuota na kustawi.
Nini wito wako kwa kata zingine?
Mimi nichukue nafasi hii kweli kushukuru kwanza wananchi wa kata ya Mkolani kwa jinsi ambavyo wameitikia kwa zoezi hili tangu kuotesha miche, lakini pia kuhusika katika hali ya upandaji. Kwa hiyo ulichoniuliza kwa kata zingine, sisi ni watekeleza ilani na ilani yetu inayotuongoza ni ilani ya Chama cha Mapinduzi. Ilani pamoja na kiongozi wetu, mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi Dr. Samia Suluhu Hassan anasema lishe bora kwa Mtanzania. Lakini pia tunapootesha miti na tunapostawi tunahakikisha uoto wa asili unarudi katika hali yake, udongo unakuwa kwenye hali yake ya asilia. Kwa hiyo niseme tunapofikiria kupanda miche ya miti na kuotesha miti kwa namna moja au nyingine tunaifanya halmashauri ya jiji la Mwanza kuwa ni halmashauri ya kijani. Kwa hiyo niombe kwa kata zingine, viongozi wa kata zingine, waheshimiwa kwa kata zingine, pamoja tukiungana na mkuu wa wilaya yetu ya Nyamagana, lakini na viongozi wote kwamba hili sasa liwe ni jukumu letu, na hasa kwa wakati huu wa mvua wa masika ambao tunasema mara nyingi kwamba tunapaswa tupande miti kabla ya Krismasi ili iendelee kupata maji na unyevu wa kutosha. Lakini pia kama hawana hakika ya kupata miti waje kwangu kama diwani wa kata ya Mkolani.
Okay.
Mimi nina bahati moja, ninao watu wa TFS nao wanaotesha miti, wakileta tutawapeleka, hatimaye tutaomba hakika kwamba kila kiongozi ahusike au ashiriki katika kuhakikisha kwamba anaifanya Tanzania hususan Nyamagana iwe ya kijani. Asante sana.
Shukrani sana.
Haya, asante sana.
Kwa kweli una manufaa mengi mengi sana. Kwanza miti inaleta mvua, pili miti ni matunda, kwa hiyo ina manufaa. Ila ninachotaka tu kusema kwamba kwa muda wangu huu hii miti na waahidi waliotuamrisha tupande, nitaitunza Hii miti nitahakikisha lazima imekuwa, ndio ahadi yangu ambayo naitoa.
Okay. Na mapokezi yako baada ya kusikia wanakuja katika mtaa wako kufanya hili swala la upandaji wa miti yalikuwa vipi? Ulilipokea vipi?
Yaani nilipokea kwa furaha sana. Nilipokea kwa furaha kwa sababu miti inasaidia kutunza mazingira. Nilipokea kwa furaha sana. Waliposema tu wanakuja kwenye mtaa wangu, nilipokea kwa furaha kubwa sana.
Kwa majina naitwa Masunga Mabula Budundu, ni mjumbe katibu wa ujenzi wa shule hii mnayoiona hapa mbele yenu, na ndiye mhandisi wa majengo haya mpaka sasa hivi, wa kujitolea, sio wa serikali.
Okay.
Ndio nipo hapa kuhakikisha ujenzi huu unaendelea na pia kuhakikisha maslahi ya taifa letu yanaendelea, nikiongozana na viongozi mbalimbali mliowahi kuwahoji kwa muda mfupi uliopita, waliokuja kwa ajili ya upandaji wa hii miti ya matunda katika eneo hili. Tumefurahi kwa ujio wao pia wa kutuletea miti ya matunda, maana eneo hili kama mnavyoliona lilikuwa tayari bado ni jangwa ambalo lilikuwa halina uoto hata ule wa asili, lakini leo hii wametuoteshea miti ya matunda ambayo kidogo inaweza kasaidia watoto wetu kutokwenda mbali kutafuta matunda machafu, badala yake wakaangua pera, parachichi na matunda mengine yaliyopo katika eneo hili. Nashukuru kwa ujio huu sana sana, na nimuombe Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya Amina Makilagi aendelee kutusapoti. Leo katusapoti miti na pia ameahidi kutusapoti kwenye ujenzi wetu hapo mifuko kadhaa simenti pamoja na matofali 3,000. Tunaomba tuzidi kumtia moyo na Mungu azidi kumbariki Mheshimiwa DC ili aweze kutukamilisha jengo letu hili Januari liweze kufanya kazi.
Naomba nikukumbushe kuwa upandaji wa miti pamoja na uwepo wa misitu unachangia asilimia 47 ya hewa safi katika dunia ama ulimwengu huu ambao sisi tupo, na hii inaonyesha umuhimu wa upandaji miti katika sehemu mbalimbali katika nchi ya Tanzania na katika kusapoti sera ya Mama Samia ya kuhakikisha uoto wa asili na Tanzania ya kijani. Mheshimiwa mkuu wa wilaya ya Nyamagana Bi Amina Makilagi amelikamilisha hiyo katika kata hii ya Mkolani, mtaa wa Nyahingi, na bila shaka tuseme mama anaopiga mwingi na kazi inaendelea. Mimi ni Bosco Melody, nyuma ya kamera ni Juma Juma, na hii ni Global TV.
Jiachie barabarani ukiwa na Bima Flex, bima bora ya vyombo vya moto kutoka NIC Insurance. Pakua app ya NIC Kiganjani kutoka Play Store ama App Store au tembelea tovuti ya www.nicinsurance.co.tz. NIC Insurance, sisi ndiyo bima.